Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Ufahamu, na leo tunataka tuzungumze kwa habari ya jina. Lakini kabla sijaanza, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo ili ya kwamba wewe unaendelea kupata mwendelezo wa masomo yatakayokuwa yakiendelea kwenye channel hii. Nazungumza leo kwa habari ya nguvu ya jina. Nafahamu kila mmoja analo jina, kila aliyezaliwa analo jina, lakini leo nataka tuangalie kwa undani sana neema iliyoko ndani ya jina na mabaya pia yaliyoko ndani ya jina. Wengi sana wameharibu maisha yao kwa sababu ya majina wanayoitwa, kwa sababu kuna mwingine jina lake, jina analoitwa halijabeba mafanikio kwa sababu ya majina yao wanayoitwa. Lakini la kwanza ambayo nataka nikuonyeshe kwamba jina ndiyo kitambulisho chako, yani wewe ndio jina lako. Yani kwa mfano mimi naitwa Matengenezo, ukisema Matengenezo, Matengenezo maana yake ndio mimi. Yaani mimi ndio Matengenezo, Matengenezo ndio mimi. Kwa hiyo jina lako ndio wewe. Hilo la kwanza kabisa ulifahamu. Lakini la pili uelewe kwamba jina limebeba hatima yako ya maisha yako, iwe mazuri au sio mazuri. Inawezekana ukawa una fight sana, unashughulika sana ili uweze kufanikiwa kwa namna moja au nyingine, lakini jina lako linakufunga vitu vizuri visitokee. Kwa hiyo leo kama una jina ambalo sio nzuri utafahamu, na kama una jina zuri utafahamu na namna gani ufungue malango yako ya kufanikiwa na kubarikiwa kupitia jina lako. Hilo lazima ulifahamu. Kwa hiyo jina limebeba hatima ya maisha yako. Chochote hakiwezi kukamilika pasipokuwa na jina, pasipokuwa na jina. Ili chochote kikamilike lazima kipewe jina. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 19 nasoma. Asa Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya havikukamilika pasipo jina. Kwa hiyo Mungu akapeleka akaviumba vyote akamaliza, akavipeleka kwa Adamu ili Adamu avipatie majina. Anasema kila jina ambalo Adamu alilitaja ndicho hicho kitu kikaitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo jina linakupa ukamilifu, kwa hiyo jina lako linakuweka hapo mahali ulipo. Hauwezi ukawepo mahali popote bila jina. Mahali popote unapoenda, wanapotaka kukufahamu wewe ni nani, cha kwanza kabisa wanachotaka kujua unaitwa nani. Kwa hiyo jina lako linakuletea ukamilifu wa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo jina lako ndio chanzo cha baraka zako au chanzo cha yale mabaya ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wa jina sasa, kuna majira Mungu anatanguliza jina kabla mtoto hajazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kusudi maalumu ambalo yule mtoto amelibeba. Kwa mfano, tukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Kwa hiyo kabla huyu mtoto hajazaliwa, kilichotangulia kwanza ni jina lilitangulia. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto alikuwa amebeba kusudi maalum ndani yake. Kwa alijua kabisa kwamba kama jina lisipotangulia, ina maana huyu mtoto atapewa jina lingine. Lile jina ambalo huyu mtoto atapewa litazuia kusudi la Mungu ndani yake lisiinuliwe, kusudi la Mungu ndani yake lisitokee, kusudi la Mungu ndani yake lisitawale. Kwa hiyo wengi sana wamepewa majina na ndugu zao, wamepewa majina na wazazi wao, wamepewa majina mengine yanazuia kusudi la Mungu ndani yake lisitimie. Ndio maana pia kwenye kitabu kingine cha Luka 1:31, Luka 1:31, asa tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Kwa hiyo Yesu kabla hajazaliwa, kilichotangulia ni jina. Kwa nini jina lilitangulia? Kwa sababu Mungu anajua kama huyu mtoto jina lake lisipotangulia, nisipolitamka, nisipolitambulisha jina lake kabla hajazaliwa, atakapozaliwa tu atapewa jina lingine. Ndio maana unakuta kuna wengine tumepewa majina ya ukoo, majina ya kabila, majina ya lugha. Umeona, haya majina yote hayo yanatuzalishia mambo mengine ambayo hayapo kwenye makusudi ya Mungu. Kwa hiyo chanzo cha jina, kuna vyanzo viwili nataka nikuonyeshe leo vya majina. Chanzo cha kwanza kabisa cha jina ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa jina kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, au Mungu anaweza akakubadilisha jina, kwamba ndugu zako au ukoo ukakupa jina fulani. Mungu kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, Akakubadilisha jina, akakupa jina lingine kutokana na ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ili jina lako lisizuie kile ambacho Mungu anataka kitokee na ukifanye ndani ya uumbaji. Hiyo iko ni chanzo cha kwanza. Lakini chanzo kingine cha pili, ukoo, kabila, lugha, jamaa wanaweza kukupatia jina. Kuna majina ya ukoo ambayo ni yapo. Kuna majina ya kabila yapo, kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, nisome mstari wa 57 mpaka 63. Anasema hivi: ikawa siku ya kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia. Kumbuka nimekusomea Luka 1:30, Luka 1:13, Mungu akamwambia utazaa mtoto, Elizabeti utazaa mtoto na jina lake utamwita Yohana. Lakini angalia hapa kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Sasa ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume kama Mungu alivyomwambia. Wakasikia jirani zake na jamaa zake, kwa maana ndugu zake, ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumwita jina la babaye Zakaria. Unaona, Mungu ashatamka kwamba huyu mtoto aitwe Yohana. Lakini siku ile ya nane ilipotimia, walipomtahiri mtoto wakataka kumpa jina la babake Zakaria. Asa mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye. Ina maana ndugu zake mamake akamwambia kwamba bwana, huyu mtoto aitwe Yohana kwa sababu Mungu ashasema naye kwamba mtoto atakayezaliwa ataitwa Yohana. Lakini ukoo ukasema hapana, huyu mtoto hawezi kuitwa Yohana. Huyu mtoto ataitwa jina la babake. Na kwa nini anaitwa jina la babake? Kwa sababu katika ukoo wetu hakuna mtu anayeitwa Yohana kwa aitwe jina la baba yake. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba haya majina mengine tuliopewa mimi na wewe yamebeba vitu ambavyo sio kusudi la Mungu, yamebeba makusudi ambayo sio ya Mungu. Kwa sababu tumepewa majina ambayo yapo kwenye ukoo. Ina maana hiki ndio chanzo cha pili cha kuonyesha kwamba chanzo kingine cha pili cha jina ni ukoo. Kwa hiyo wengi tuna majina ya ukoo, tuna majina ya baba zetu, tuna majina ya bibi zetu, ya babu zetu, shangazi zetu, wajomba zetu na vitu vingine kama hivi. Lakini huu ni msingi ambao ulitengenezwa, ni msingi ambao sio mzuri, ni msingi ambao ulibeba mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe leo tupate huu ufahamu kwamba haya majina tuliyopewa. Kwa hiyo kuna wengine wamepewa majina ya waliokufa, kuna wengine wamepewa majina ya mila na desturi, kuna wengine wamepewa majina ya mganga. Kwa mfano, kuna mwingine wakuta mama alikuwa azai, akafika majira akaenda kwa mganga, mganga akamsaidia, akampa dawa, akashika mimba. Alipompa dawa, aliposhika mimba, alipozaa mtoto, jina likatokea au jina alipewa na mganga kienyeji. Kwa hiyo tuna majina mengine ya waganga. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tutaendelea tena katika kipindi kijacho. Usiache kusubscribe.